Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, promotion ni Royal Win kutoka Playmaster PMBet. Dinga hii hapa tumeileta Singidani, na hapa tuko naye mshindi anaitwa Abdul Salim. Bwana, mambo vipi brother?
Salama kaka.
Bwana, kuna watu wanasema bwana, ukiona watu wana nyuso za furaha inawezekana leo ndio siku ambayo umewahi kutabasamu kushinda siku yoyote.
Kabisa kabisa.
Cha kwanza nataka nifahamu bwana Abdul Salim, sio?
Yes.
Kuna shughuli gani ambazo unafanya hapa Singidani?
Bwana, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, huwa nanunua kuku na kuuza.
Wewe unapata muda gani kucheza michezo hii?
Mimi nacheza muda wote, niko kwenye daladala, niko nimekaa sehemu na kunywa chai, nabonyeza ngoma inasoma.
Game gani ambayo unapendelea sana kucheza?
Seven Fruits, sana sana kingine Aztec Sun.
Bwana, hizo game zote zinatoa. Bwana, unaweza ukazitafuta pia kupitia pmbet.co.tz, Seven Fruits na Aztec Sun. Popote ulipo tutafika, kwa sababu mshindi mwingine unaweza kuwa ni wewe kupitia pmbet.co.tz.
Yes, kwenye zile 3, 2 na 1 sisi tunaanza kuihesabu Novemba 1 leo hii kupitia Sports Gear ndani ya PMTV. Tumeanza mwezi mpya kabisa. Heri ya mwezi Novemba kwa kwa mtazamaji wa Sports Gear, kwa kwa mfuatiliaji wa vipindi vya PMTV. Karibu tena kwa ajili ya kuzungumza ile ya kimichezo na kutana na mimi Justa Julius ambaye leo hii niko na mwalimu pamoja na Mzaramo. Humu ndani kulikuwa moto kwanza. Mko poa lakini
Tuko poa
Tuko bomba, tuko bomba.
kabisa.
sana.
Na Justa, kila siku napokujaga hapa kuna vitu navikosea, si kwa sababu kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Kila mtu ana cheo chake. Mimi naitwa waziri. Sasa taja.
Naomba niseme mwenyewe, naomba kwanza nachutama.
Okay, nimepokea.
Sawa. Nipo na waziri mkuu wa mashabiki.
Mkuu Duniani.
Duniani, sio Tanzania.
Duniani.
Duniani.
Yaani Manchester, Arsenal, ukiwa Simba, Yanga.
Sawa.
Mimi ndo mtendaji mkuu.
Huyo ndo wewe ndo waziri mkuu wao.
Yeah.
Bwana wewe. Mzaramo, umekaa na kiongozi wako hapo.
Na ni mimi nimekaa na kiongozi. Si unajua hata nani Bugatti alisema wenye akili wawili.
Kwani wewe
Wenye akili hawa wawili tu, mzee Sande na Kwa hiyo akikwambia hiyo wewe waziri basi unamwacha na uwaziri wako.
ambao wapo Yanga?
Anasemaje huyu? Anasemaje? Mrudia.
Wenye akili wawili tu kwa mkopolo.
Sasa huyu umesikia huyu sasa huyu. Sasa mimi umesikia Justa?
Umesikia?
Huyu mimi nampa promotion. Akionyesha hiyo clip, alisema wenye akili wako achukua shilingi 10,000.
Wawili.
Unajua sisi tuwalimu kitaaluma?
Nipe 10,000 nishike.
Hii 10,000.
Sasa tufanye hivi.
Sikiza kwanza, sikia. Unajua katika mimi ni mwalimu wa Kiingereza na history. Sawa? Kuna sikia basi.
Ataanza ngojea nyingi. Subiri basi nikwambie.
Subiri Mzaramo, subiri
Subiri.
Sikia basi.
amalize.
Kuna kitu inaitwa direct speech na reported speech. Kauli halisi na kauli taarifa. Kauli taarifa maana yake uchukue kile kile kilichozungumzwa uambie jamii, si ndio? Ukiongeza maneno yako maana yake hiyo sio kauli nini? Taarifa. Kama uko darasani pati yako nampa shilingi 10,000. So huyu dunduka yoyote ataithibitisha. Kama amesema wenye akili wako wawili, amesema wenye akili wako wawili, achukua shilingi 10,000. Aonyeshe clip.
Wenye akili wako wawili.
Huyu kasema
Kwa hiyo yeye anapotosha kwa sababu hatuna simu zetu.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
sio simu zetu. Narudia tena, sio huyu, sio huyu. Yeyote katika nchi hii atathibitisha. Aliyesema wenye akili wako wawili kwa kauli taarifa. Wenye akili wako wawili, kauli taarifa. Unajua maana kauli taarifa? Ninayozungumza hapa, nizungumze hivyo hivyo. Achukua shilingi 10,000, simu zake hizi hapa.
Au
Sasa
Aoneshe.
onyeshe hiyo video.
subiri basi.
Aoneshe hiyo video.
Sawa, sasa mimi nina ombi moja.
Mimi kabla ya Ilombo anatupotezea muda ili kipindi chetu kipungue.
10,000 si hii hapa ninayo. Ndio mimi nitakasemaje?
Hiyo la kwanza.
Kwa sababu 10,000 hapa mimi ninayo.
Anatupotezea muda.
Sikiza kwanza.
Alafu subiri sasa. Hili kwanza.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Hili usipotezee huo muda.
Sio kupoteza muda, umesikia? Huyu anazungumza na jamii na dunia inatuona.
Sasa.
Sijasikiza kwanza Justa basi. Umenipa hapa. Hii tunachozungumza hapa kio reality ni ukweli. Hakuja hapa kupiga propaganda. Dunia inataka ituone kati ya mimi na hawa nani mkweli.
Sawa.
Sasa kwenye huo mkweli
Simu anasema simu yake si ipo hapa.
Mwalimu.
Sikiliza kwanza. Wenye Mimi kazi yangu sikia kwa basi, sikia kwanza.
Wewe umealikwa. Wewe umealikwa.
Mtu yeyote ambaye anaenda kinyume na maadili lazima tumnyo.
Tumnyooshe.
Hii dunia ifahamu ni kani mimi muongo au ni mkweli. Simu zake hizo anasema kitu anayo. Kama kitu anayo nampa hela bando, angalia.
Bando ipo. Hiyo kwa sababu kwanza katendo hivi tutaenda mbali.
Sio basi. Brother, mimi sitaendelea na kipindi mpaka aone dunia ijue.
Mwalimu, subiri kwanza. Mwalimu subiri kwanza. Unajua nini? Sisi hapa tumekuja kufanya kipindi, si ndio? Na hii pia ni sehemu ya kipindi. Mzaramo hapa hataondoka mpaka tuonyeshe hiyo video.
Sikia juu.
Baada ya kumaliza
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Wakati huo unajua tukisema tukae hapa tuanze
kipindi mimi nitamtolea kwanza kusafi.
Sikiliza kwanza basi kitu kimoja, sikia. Hatuwezi hapa kuwatukana watu.
Mimi nitamuonyesha hiyo sasa.
Sikia basi.
Ngoja basi nikwambie.
Wewe Mzaramo.
Nampa ofa hiyo, nitamuonyesha.
Sikia basi, sofa.
Na nikimaliza kumuonyesha hiyo, nitamuonyesha nyingine aliyosema Mayele angekuwa mwanamke atamzalia watoto.
Sikia, si ndio.
Tukimaliza alisema huyu.
Tunaenda
Haya, twende na kipindi.
na kipindi.
Hayo baadaye, baada ya kipindi tutakwenda kuonyeshana.
Umesikia? Sio baada ya kipindi. Hili kipindi kiwe kizuri na watu wafaidike. Kwanza amezungumza ile hapa ya Mayele, si ndio? Hii dunia nayo ijulikane kama mwalimu alisema mimi au alisema shetani. Hiyo ya kwanza. Na la pili ijulikane kama kweli Manara alizungumza.
Hiyo utaivunja sasa, utavunja bure.
Tuonyeshe.
Sasa tufanye hivi.
Ofa, kitu kimoja.
Ngoja kwanza.
Huyu, umesikia? Huyu ndio tafsiri ya Dunduka.
Utaivunja.
Huyu akiwa Zanzibar kama hujui, akiwa Zanzibar.
Aha,
Akiwa Zanzibar, sikia basi. Akiwa Zanzibar baada ya kufungwa goli moja na Mlandege, akawaita mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, hawa waliocheza ni madunduka. Tafsiri ya Dunduka ndio huyu ambaye akienda sehemu kwanza hana hoja ya msingi ambao kuonyesha jamii.
Sasa sikiliza hapo hapo sasa.
Subiri basi, utazungumza. Sikiliza.
Sasa basi atakuwa anaongea yeye muda wote.
Nafasi yangu, umenipa nafasi, nitazungumza na atazungumza. Ndio tafsiri ya Dunduka. Yaani mtu ambaye anaenda hajui chochote. Huyu aleta wachezaji wa Simba ni madunduka. Aleta viongozi wa Simba ni madunduka. Ndio tafsiri ya Dunduka ikapatikana kwa huyu.
Sasa simu hizi hapa mbili zote zake, yeye aonyeshe kiongozi wa Simba nilomwita Dunduka.
Sikiliza basi, utazungumza basi. Sikiza basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Simu hii hapa hizi zake shika. Mimi sikaniambia nionyeshe, nimeshindwa. Aonyeshe, nimeonyesha, nimeita kiongozi wa Simba Madunduka.
Mzalamu, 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 Mzalamu.
Alafu nikaonyesha historia ya Madunduka iko wapi.
Tulia basi. Tulia basi, tulia basi.
Sasa tufanye hivi.
Ilianzishwa enzi ya kina Sarpong, kina Sibomana, kina Yipe, kina nani, mimi ndo niliita Madunduka.
Sikia basi. Sikia basi.
Kwa hiyo ile Dunduka ni mchezaji ambaye hakupi kitu na huwezi kumpanga wa kimataifa. Mimi kwenye ile niliita, nilimtaja jina Shamshama, alikuwa ni Okwa mfupi. Nilimtaja Akbani kwa sababu niliorodhesha. Nilisema kweli baada ya wiki moja waliondolewa. Sasa Madunduka kama sasa hivi ukija nikikwambia wewe Yusa mchezaji wa gani kwenye kimataifa kasajili Dunduka, utampata Gift Fred, Musonda, Afizi, nani Konini, Konkoni, Dunduka, unawapata, unawahesabu.
Ngoni.
Skudu yule ukimuingiza lazima anyonge kwanza vibaskeli 90, goli hakuna, lakini Moses Phiri akipiga vibaskeli vitatu goli moja. Kwa hiyo unapata Madunduka. Hiyo ikasajiliwa kwa ajili ya nini?
Justa, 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 Justa.
Hii ndio tafsiri halisi ya Madunduka.
Justa, Justa, Justa.
Sawa. Kwa
Dunduka ni mchezaji ambaye umesajili wa
Sikia basi, sikia basi,
maana hiyo
kimataifa, hakupi kitu.
Justa, Justa, Justa,
Yaani hana lolote
twende
Sikiza basi.
analolifanya.
moja moja sasa.
Sikiza Justa, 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 Justa,
Mimi nikaa kimya wakati anaongea na nikamsubiri amalize na nikamwekea sawa.
Justa, Justa. Huyu anakuambia alizungumza akiwa Zanzibar, akaita wachezaji akasema hawa mashamshamu, hawa ni nani? Madundu.
Dunduka.
Anakiri mwenyewe kuwa yeye ndo alisema wachezaji wa Simba ni nani? Madundu. Sio mimi, yeye anathibitisha na umma kuwa aliwaita madunduka. Kuwa mshabiki wa Simba wa Yanga hawa timu pinzani wakisema wachezaji wa Simba ni madunduka, ayasema ni Mzaramo, so kakosea kupatia.
Nimempa Madunduka yameanzia wapi na nimempa sababu kwa nini.
Ngoja kwanza Sikiza Justa, Justa, naomba nilinde kwa sababu anaweza kanipia huyo. Washaanza kupiga wapi?
Niko hivi.
Mwacha washaanza kupiga wapi? Naomba unilinde, narudia tena. Mbona tafsiri ni rahisi? Huyu akiwa Zanzibar kwa goli moja bila. Akiwa kwenye gari akasema huyu Okwa hapa ni Hokra si nani? Haya mashamshamu ni madunduka.
Sikuwataja. Akisema okra mpe simu.
Basi.
Akisema okra mpe simu.
Akasema nani? Madunduka, sio? Huyo kinywa kimetoka kwa nani? Kwa Mzaramo anasema hao wachezaji wa Simba, hii timu inacheza.
Ngoja nimuulize swali moja.
Sikiza basi, sikiza basi. Sikia basi maliza. Haya matoka kwenye kinywa chake akasema ni nani madudu?
Madunduka.
Ndio akachukua watu wakasema hao nani madudu?
Madunduka.
Tafsiri hapo, kwa sababu kabla hapo hata kujua ndio watu wakasema bwana huyu hii Simba nani madudu?
Hiyo ndio jina ambalo limebeba, wakasema Simba wachezaji nani Madundu? Na hiyo aliyobeba nani?
Madunduka.
Ni Haji Manara. Akasema huyu Mzaramo anaitwa nani? Wachezaji wa Simba nani? Madundu. Ndio ilipotokea hoja ya msingi. Kabla hapo hamna mtu ambaye anajua nani mambo ya Madundu.
Madunduka.
Kwanza sasa mimi si nimetoa
Kama
Ngoja kwanza
nauonyesha clip ambayo nawaita kina Yipe, kina Sapongi, kina nani yule walomchukua Bitramu Mchimbi ambaye alikaa msimu mzima akaja kufunga Magharibi goli moja msimu wa ligi na akiwa namba 9.
mwalimu.
Isa unalinda unilindi?
Umeelewa?
Unalinda unilindi?
Nimuonyeshe sasa yule na Zanzibar imeanza hivi ambayo niliita karibuni klipu 10 nimuonyeshe.
Sasa mkono wa nini? Sasa Yusa,
Sawa, mimi ngoja kwanza niulize swali.
Yusa.
Neno la Madunduka nimelitoa mimi na hata sasa hivi bado nawapiga hiyo.
Ngoja nikuulize swali. Mzaramo, ina maana kwenye madunduka wewe ambao umeitoa haichagui ni mchezaji wa timu gani.
Yoyote, yoyote.
Simba unaweza kawa kuna dunduka na Yanga inaweza kuwa na dunduka.
Yoyote. Akiwepo mtamuona. Ndio maana hapa nikatoa maelezo Gift Fred hata mechi ya kirafiki hatuchezi. Hapana, hata ende KMC namba hapati.
Basi si limeisha hilo.
Umeona?
Sasa
Akaja nikakwambia Azizi Kongo yoyote.
Kama ni hivyo, kama ni basi huu mjadala,
Ndio maana bwana nikataliwa. Niliendelea kusema nikamtaja Aspani, nikamtaja Okwa na haijapita wiki wakatolewa kwa mkopo.
mimi nakuelewa.
Mzaramo, huu mjadala na
Umeisha. Huo umeisha.
madunduka uishe, sawa? Mwalimu, madunduka uishe.
Hiyo ni
Sitaki kujua. Madunduka uishe. Vuta pumzi.
Kwa hiyo hapo hapo tena umepata taswira.
Yaani kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya kwanza, kaa kimya.
Taswira limepatikana. Twende.
Vuta pumzi.
Mimi sina haja ya kuvuta pumzi. Pumzi zimejaa nyingi.
Anywe maji.
Nenda mazoezi ya kutosha.
Mimi nataka mtulie kwanza.
Mesa na huyu.
Mimi nataka mtulie. Maana mlikuwa mnaongea hapo mnaekeana hivi, mnaekeana hivi. Niko naangalia.
Mikonga. Mikonga kokote ipo. Kwa sababu si anaing'ang'ania sana maiki.
Haya, sawa, subiri, subiri. Subiri. Dabi lini?
Huyu mimi tarehe 5.
Wote. Dabi ni lini? Tarehe 5. Jumapili, si ndio? Leo Jumatano.
Jumapili, yes. Leo Jumatano.
Tumebakia na siku ngapi? Tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi. Siku hizi siku tatu. Kambi ya Yanga inaanza inaendeleaje kwanza mwalimu?
Kwanza umezungumza kitu kimoja. Umezungumza dabi. Bahati mbaya tuna kundi la watu wajinga sana katika nchi hii. Sana sana. Maana dabi kokote ukichukua Uingereza sehemu yoyote dabi, Zamalek National dabi ni wale watu ambao wana uwiano sawa, alafu wanatoka sehemu sawa, wanapishana sawa. Unanielewa sijui? Bahati mbaya huyu mdogo wangu Mzaramo, inawezekana hata Simba yenyewe haijui.
Mimi mdogo wako.
Ili uwe dabi. Hawa dabi ya kati, dabi ya hawa nani? Hawa Simba pamoja dabi yao kuu ni wauza simu wa Kariakoo Dar City. Yaani dabi yao hawa ni Dar City brother na dadangu Jusa. Sisi wote tunaambia dabi kwa sababu timu tumekutana nao mara 131. Mara 131. Nimemfunga mara 37. Ndio timu ambayo nimeifunga duniani mara nyingi kuliko timu yoyote kuungwa katika nchi hii. Unaelewa sijui?
Nakuelewa.
Hawezi kusema tunaenda kwenye dabi. Tunaenda katika mashindano mwenzako mimi maisha yangu always nimeishia fainali ya kafu. Nipe tano. Yaani nakaa fainali moja kafu nakaa na Usma tunabadilishana mawazo national wale ambao wacheza fainali. Wenda tunakaa meza moja tuna discuss mpira wa Afrika. Hao mimi ndio naweza kusema ni wenzangu. Hao ndio dabi yangu. Unaelewa sio? Bahati mbaya kidogo umesoma huyu sina uwezo wake na fahamu mimi mwalimu kitaaluma ni mwalimu. Yaani kikaa mtu akiongea najua tu ulevu wake elimu na kadhalika. Yaani ukiongea najua uwezo wako elimu. Yule najua uwezo wake elimu. Na huyu najua uwezo wake elimu. Dadangu, kama umesoma vizuri civics. Na ni form 1 kuna mada ya development. Ukisoma form 5 na 6 katika GS kuna mada inaitwa development. Maendeleo. Unajua maana maendeleo? Yaani maendeleo ni hatua kutoka moja kwenda sehemu Unaelewa?
Nyingine.
Leo una mtoto wako maisha yako yote. Anatoka darasa la kwanza aisha darasa la 4. Unaelewa? Darasa la 4 anafeli mara ya kwanza, anafeli mara ya pili, anafeli mara ya tatu, anafeli mara ya nne, anafeli mara ya tano. Hayo ni maendeleo.
Hapana.
Una mtoto anaanza darasa la kwanza, anaanza from beginning, yani mwanzoni, anatoka darasa la kwanza anaenda form 6. Hajafeli. Huyo amefaulu hajafaulu?
Nikuulize swali hapo hapo.
Nakuuliza hapa, nakuuliza wewe. Yaani yule ambaye kwa darasa la kwanza darasa la nne anafeli, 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 anafeli.
Sawa, sawa.
Sikiliza sasa hapa. Kwa huyu ndio Simba. Huyu ndio Yanga, atoka hapa anaenda kucheza finali ya CAF.
Baada ya muda gani lakini?
Sio baada ya muda gani, whatever like, yani ajui muda gani. Mtoto ameanza, ameenda mpaka hatua ya mwisho ya elimu. Huyo kafaulu. Lakini mtoto kutoka darasa la kwanza hadi darasa la nne anaumia zaidi ya miaka 5, miaka 4. Huyu ni kilaza, ni kafeli.
No.
Unaelewa sijui? Sasa mimi nimekaa na discuss na watu ambao wametoka la kwanza wameenda chuo au form 6. Tunakaa meza moja tunajadiliana nao. Sasa wewe ukaniambia mimi nijadiliane na mtu ambaye amesha darasa la 4. Huyo sio saizi yangu, ndio maana kwamba saizi yake ni muuza simu
Lakini
Ukishamaliza tafuta kufuri, funga mdomo, maana anakuwa unajua maharage yakiiva sana anapasuka.
wa Kariakoo. Umeelewa sijui?
Akishamaliza afunge sasa mdomo.
Sawa, sawa.
Mimi nilikaa kimya namsikiliza kutoka
Nimemaliza sasa. Naomba unilinde, naomba unilinde, naomba unilinde.
Sawa,
nakuachia wewe.
Naomba unilinde, naomba unilinde.
sawa.
Ukimaliza mfungie kufuri yake,
Nakulinda.
Naomba unilinde.
mdomo wake.
Umeelewa sijui?
Nimfundishe.
Naomba nilinde. Nimeshia hapo. Kwa tunakaa tunajadiliana na watu wenye medali ya CAF wakubwa wenzetu. Tunakaa tuna discuss na bingwa wa Afrika Usma. Bingwa wa Afrika, tunakaa meza moja tunajadiliana. Hao ndio naweza kusema ni dabi, tunakaa tunashindana nao. Lakini kwa kipekee hawezi kuniambia hao ni dabi au ni wenzetu, kwa sababu sisi ndo wasisi, hata hiyo timu yao wametoka kwetu. Unaelewa sijui? Yaani sasa mtoto ambao umemzaa wewe ukasema kapanda kichwani, haiwezekani. Yaani hawa 36 ambao wanaanzishwa wametoka kwetu sisi Queens hawa. Kwa sababu 36 wanaitwa Queens, 47 wanaitwa Eagles, 57 wanaitwa Sunderland, 71 wanaitwa Simba Sports Club, 33 wanaanza kutoka Mzee Muhimu kutoka Lindi, wanataka kujigawanya. Sikia basi, tuongea mwaka 33.
Haujampa muda. Kipindi kitaisha mpaka nani? Naye anawaombea kila siku.
Subiri.
Hayo kila siku yeye Kisugu wanashindana, anaelimishwa.
Mwalimu, unajua subiri mwalimu, subiri.
Naomba unilinde, unilinde.
Hayo kila siku na yote amekwepa kuelimishwa.
Mwalimu kukulinda pia kuna dakika zako unajua.
Nipe dakika, nipe dakika, nipe dakika.
Kwa hiyo ndio dakika zako, ashakupa dakika nyingi tunaongea na mimi nimekuacha.
Naomba unilinde, naomba unilinde. Sikia basi, naomba
Kwa hiyo leo tumemaliza kipindi.
Ngoja.
Yusta, wewe ndio mwenyekiti.
Amalize.
Ngoja.
Naomba unilinde mwenyekiti.
Wewe ndio unaendesha kipindi.
Sawa,
Wewe
Mwenyekiti, naomba unilinde.
sawa.
unaendesha kipindi unauliza maswali.
Nisikilizeni,
Mwenyekiti,
Yeye anaimba historia ya Ngongera.
nisikilizeni. Sawa, nisikilizeni.
mwenyekiti, naomba unilinde.
Nisikilizeni,
Kwa sababu amemaliza na
Kosa yangu ni nini?
Mwalimu,
kipindi
Mwenyekiti, kosa yangu ni nini?
mwalimu subiri.
kimeisha, sitaki.
Angalia, kosa yangu ni nini mwenyekiti?
Mwalimu, pointi yako.
Kipindi chetu kina muda. Kwa hiyo usije muda ukaisha.
Mzalamu, Mzalamo.
Huyu anaendelea. Ndio maana nikamuuliza umekuja na mafaili yako?
Mzalamo. Mzalamo.
Akijaga na midaftari kahifadhi, anaanza sijui nini, sijui sister, sijui queen, sijui nini nini.
Haya, sawa, Mzalamo.
Hiyo ndo anaendelea hivyo hivyo.
Mzalamo.
Ana buku zima.
Mzalamo. Sasa tumetulia tayari. Pointi ya mwalimu ilikuwa ni kwamba Simba imeenda kufeli muda wote kwa maana kwa miaka misimu mitano mfululizo inavyoenda kimataifa, si ndio? Hiyo ndio pointi yako, na kumaanisha kwamba kwa sababu yeye ameshindwa kufaulu kimataifa kwa misimu mitano mfululizo au kuto kufuzu kufika kwenye hatua ya nusu fainali kwenye misimu mitano mfululizo, inamaanisha pia imeondoa hadhi ya dabi, kwa sababu nyinyi inakuwa sio hadhi yenu.
Hapo naweza kuweka sawa. Yeye akusema misimu mitano mfululizo toka tumeanzisha kwa timu. Hapo na kuweka sawa. Kasema yeye hiyo. Aendelea na.
Kwa maana hiyo pia sawa.
Kasema hivyo.
Swali langu mimi linakuja hapa kwako mwalimu. Yanga umesema yenyewe ni saa imetoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, si ndio? Lakini kidato cha sita ametumia muda gani kufika pale? Kwa sababu tunaizungumza Simba ambayo kwenye hii misimu minne, misimu mitano ilikuwa inaenda klabu bingwa. Yanga ilikuwa wapi wakati huo? Lakini Yanga mpaka kufika klabu bingwa imetumia muda gani? Miaka 25.
Sasa hapo maneno ilitakiwa niongee mie sasa. Wewe unanisemea. Mimi nitaka nimuelimishe huyu Ngogwe.
Mimi namuuliza.
Sasa wewe unataka nimuelimishe Ngogwe, wewe unakwenda. Hiyo kumuuliza huyo unadhania
Sawa.
Sawa, umesikia?
atakujibu.
Sawa, basi tufanye.
Yeye kama kamaliza nipatie maiki mimi nimalize.
Sawa, tufanye hivi.
Mimi nimekaa kimya hapa kabla hapa wewe, kabla hapa wewe.
Sawa. Nakupa nafasi Mzalamo. Nakupa nafasi Mzalamo. Mzalamo.
Justa, consider dadangu.
Nipe endelea. Au muulize tutariwind tu.
Sikia kwanza, hapo umesikia.
Umweka sawa.
Umenipa muda, si ndio? Ukasema mwalimu kaa kwanza tusikiliza, nitoe nini? Nitoe mrejesho, sawa? Sisi unajua tuna walimu kitaaluma, yaani unajua unapokaa na mimi kidogo tofauti na huyu.
Kwani huyu mwaya anamsema mwenzie amjue elimu yake mwaya.
Sikia basi.
Kwa kila siku hiyo hiyo elimu nimesoma
Sikia basi,
Subiri basi.
mie, sijui teacher, sijui nini.
Subiri.
Sikia basi, Justa.
Tunaongelea mpira.
Justa. Yaani unajua kitu kimoja, hapa tuongei ili mradi tu kuwafurahisha watu.
Ni kweli
Kuna kundi kubwa la jamii ambao wanataka tusikilize wajifunze.
kabisa.
Ndio maana ulivyoniambia mwalimu kaa utulie, nikasema huyu atalinda muda wangu, nitakaa nitulie. Nikakaa nimetulia.
Mpe zingine aendelee, akimaliza naomba.
Lakini mwenzangu akaanza kushambulia, lakini baadaye ukatoa mrejesho ukaniambia mwalimu alisema sawa, baadaye unataka urudishe mpira kwangu, alafu mimi nibutue.
Nimeuangalia muda usije wakasema
Sawa, kwa mpira nipe kwangu mimi, kwa sababu hapa sio tunakaa tu watu discuss dabi, tuna discuss na vitu ambavyo watu ambao hawajui wanajua. Kwa sababu hawa madunduko, sikia kwanza Justa, hawa madunduko kwa hawajui kama ita Quincy, hawa madunduko hawakuwa hawajui tangu katika 95.
Sawa.
anaendelea sasa, hayo kashayasema, anaendelea tena.
Subiri.
Sasa mbona
Anaendelea tena.
Mwalimu, hivyo si umeshavizungumza? Watu wameshasikia, umeshawaambia historia yao, si ndio?
Anaendelea tena. Ndio hivyo hivyo, ana daftari lake asisahau, anahifadhi, ana makaratasi yake.
Sawa.
Na mimi hayo nimekuja nimeyaona na mitandaoni kila siku tunayaona hayo.
Mzaramo,
Ndio maana nikasema huyu atamaliza gazeti zima.
Mzaramo, nimuulize.
Au wewe muulize ulichokuwa unamuuliza.
Sawa. Ni swali langu ni hili hapa. Kwa historia hiyo ya Simba na Yanga, ni nani ambaye alikuwa amefeli kwenye misimu hii mfululizo? Kama kusema kwamba huyu ametoka darasa la kwanza kuisha darasa la 4 na huyu darasa la kwanza mpaka form 6, lakini kwa kutumia muda mrefu zaidi, ni nani ambaye alikuwa amefeli hapo?
Umeuliza swali zuri sana Justa, na ile ambayo tutasaidia. Nimerudia tena Justa aweze kutuelewa. Aliyefeli ni nani kati ya huyu? Kwanza nataka ufahamu historia ya mashindano, ni nani alifanya vizuri zaidi. Nimekwambia hivi, so Tanzania tu, ukanda wote wa CECAFA. Ukanda wote wa CECAFA. Hakuna timu ambayo ilifanya vizuri mashindano ya kimataifa zaidi ya nani? Ya Yanga. Mwaka 60, kwa sababu hata hujui. Nimwambie hivi, mashindano, timu ya kwanza kushiriki mashindano hata haya kimataifa nafahamu wewe ni Yanga mwaka 69. Mwaka 67 bingwa na kwa Cosmo anashindwa kwenda na mashindano ya kimataifa. Yanga anakuwa bingwa mwaka 68, kwa bingwa mwaka 69, kwa bingwa mwaka 70, 68, 69 Yanga ndio mashindano kwa bingwa Azumana Asante Kotoko robo finali.
Unapoteza muda hiyo.
Sasa
Hayo anayekwambia wewe unayajua. Haya ndio ya kwake, yapo kwenye makaratasi.
Subiri. Sawa, subiri.
Sasa Justa,
Kilitishwa huyu mtu wake.
mimi nitapima
Sawa,
Wewe hajazaliwa.
Justa, yaani kama ameniita umesikia, kwa sababu kitu kimoja mimi nakupanda kwa hivi vitu hivi watu wapate maarifa.
tuendelee mwalimu.
Kama nasema uongo watu wanaenda hoja yangu ni nini?
Sawa, twende.
Hoja yangu dakika moja, hoja yangu hawa madunduka miaka hiyo ambayo wameenda walikuwa wamefeli, ndio maana nikakwambia, ndio maana nakwambia hivi, haiwezekani mtu akawa anarudia darasa lile.
Dakika moja.
Sisi zamani kuna
Na yule ambaye alikuwa anashindwa kufika.
na anashindwa kufika kivipi? Mtu mara kwanza mashindano anaanza kabingwa mwaka 68, Yanga ndio timu ya kwanza kushiriki mashindano ya kabingwa Afrika. Yaani timu ya kwanza, sikia kwanza basi, sikia basi, sikia basi.
Wewe umeizungumza Simba kwenye hii miaka minne lakini
Sikia basi, sikia basi. Miaka minne wapi? 2015 Yanga ameshiriki mashindano. 18, 17 Yanga ameshiriki mashindano. Umeelewa? Si? Timu ambayo imefanya vizuri katika nchini nimekwambia, ndio maana nakwambia baada ya Yanga kwa Giant Sleeping. Giant, unajua Giant amedokaga, si ndio? Hasiki nimekwambia Hasiki ni bingwa mwaka 98, Hasiki ni bingwa mwaka 79, Hasiki ni bingwa amecheza nusu finali za kutosha, si ndio? Lakini aliporomoka ni Giant, baadaye akatoka Giant akatoka form 0, asikiza basi, akatoka form 0 akawa form hiyo.
sawa. Dakika yako imeisha. Sawa.
Kwa Yanga alipotoka, alipojitafuta, kaanza tu ya kwanza akaenda wapi final?
Finali.
Kwa sisi, kwa mimi na hoja yangu katika dabi, mimi dabi yangu wakubwa wenzangu ambao tunakutana nao ni wale finali. National mara mwisho mashindano ya kimataifa ya CAF amefika hatua gani?
Kwenye mashindano ya kimataifa amefika mpaka finali.
Ya kabingwa hatua gani? Finali 93 bingwa shirikisho nani? Si national, sio? Kwa hao ndio tunakaa meza moja tuna discuss mambo ya dabi. Hatuwezi nikakaa na discuss na mtu maisha yake yote always anaishia kwa finali.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo na darasa baba mmoja mama mmoja.
Sawa, sawa, tumekuelewa. Hoja ya mwalimu tumeisikia Mzaramo, si ndio?
Tumeisikia.
Mimi nataka umjibu kwa hoja zako wewe kwa kile ambacho amekizungumza mwalimu.
Well, vizuri. Ukimwangalia mwalimu, nilikuwa nakwambia muda wote kutembea na mikaratasi ya propaganda na chanzo cha ubishi ni sawa. Wakati tunaingia kaanza huyu na mpira wapi na wapi, tukaenda kwenye daladala hapa tumenani
Na tutawawekea watu wataona.
tumekwenda hapa, nimemtoa knockout na wote mmesema hakuwezi, akipiga tatu mpira umeondoka, lakini alikuwa na ubishi anaweka hapa, umeona? Tukaja hapa. Kwa hiyo ubishi ni jadi yake.
Tukaingia kwenye lile swala la Haji Manara aliwaita pamoja watu wote wanaotutizama wanajua, lakini analitengenezea ubishi. Kwa hiyo jambo la ubishi ni la kwake. Leo hii nikamsikia anasema kwamba yeye na Wydad kacheza shirikisho huko alipenda yeye. Yeye anacheza hiyo ambayo sisi tunaishindwa. Robo, tunafika robo. Yeye katolewa knockout na Vipers. Alipigwa akatoka. Akaja hii na Al Hilal katoka kashuka shirikisho. Shirikisho alipokuja kulikuwa kwepesi. Sijawahi kuona mtu anachukua anakwenda kucheza fainali, anacheza na timu ya nusu fainali inashuka daraja. Timu iliyoingia nusu fainali inashuka daraja, ina maana alipata mchekea. Kwa hiyo anapozungumzia kafu, Simba kachukua kafu. Hamna mtu alosema, msemaji wake Ali Kamwe alisema wenzetu walifika fainali na walicheza, na rais wa mpira huu Karia alikaa alizungumza, nyewe wote mlisikia, na sio kusikia tu, mnajua. Umeona Simba kucheza robo fainali sio anacheza na timu ndogo ndogo. Ukifika unawakuta majiant wanne wenye nyota 5. Unamkuta Al Ahly, unamkuta Esperance, unamkuta Wydad, unamkuta na Mamelodi.
Mamelodi.
Hiki kizingiti kuvuka, yeye katika hiyo timu yake pale angewezaje? Angepangiwa au kasema yeye nani yake Wydad. Umeona? Kwa hiyo unapokaa ukiangalia tu unaona kwamba huyu ni mtu wa ngonjera.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ile fact ya kwamba sasa hivi tena sio dabi kwa unapokutana Simba na Yanga kwa mujibu wa mwalimu kwa alichokizungumza, wewe kwako ipoje?
Time.
Ni dabi au sio dabi kwenu?
Kwanza tumetoka kwenye Simba na Yanga, mimi ndani ya mwezi mmoja na nusu nishamkukusua mara mbili. Nimempokonya ngao ya hisani, nikampiga 2-0 kwa kipindi hiki. Pamoja kakangu pale alisema misimu minne yote draw. Ina maana hapa kasiangaa draw, kuna draw. Si nimempiga 2 juzi kasahau. Kakangu pale kasema draw misimu minne yote draw. Mimi nimempiga kwenye ligi juzi. Kaja Robertinho kaendeleza ubora wake. Robertinho kamkamata Ngogwe mara 4. Akiwa APR kampiga, akiwa Vipers kampiga, akiwa Simba kampiga mara 2, kampiga Nabi kakimbia, kampiga Kipalangoto. Umeona? Anaenda kukutana naye tena mara ya 5. Umeona? Wakati huo Simba kashacheza mechi yenye ubora, yenye hadhi yake. Umeona? African Football League ambao hao walikuwa wanasema walianza upinde.
Nini?
Wewe kaa kimya basi, kaa kimya.
Subiri, subiri mwalimu.
Nilikaa kimya, tulia.
Anataka ataje ile jina.
Sindano ukijitingisha sindano itakuvunjikia.
Sio amesema African Football League.
Umeona? Katoka kucheza ile wakaanza upinde upinde, lakini wakaja kucheza mechi yao na upinde wakausherehekea ukiwa pale pale. Haikutoka ile rangi. Wamecheza mechi yao pale tumeona. Kwa hiyo ina maana tukiwazungumzia wao hivi, kwa hiyo sisi tunakwenda tukiwa bora zaidi kuliko wao. Na tukija kwenye ligi tukiangalia Simba unbeaten, hajapoteza.
Poteza.
Yeye kapoteza mechi dhidi ya timu ndogo kabisa. Lakini Simba tumekwenda Simba sisi tumecheza mechi tulizopata tabu ni hizi mbili, yani ushindi hafifu.
Babe wao. Ndio.
Lakini ye mechi alizopata tabu 3. Kacheza na Azam 3-2. Ina maana aggregate ya kufunga ni ndogo kama za Panado.
Lakini mpaka sasa hivi kwenye safu yake ya ushambuliaji inapata magoli mengi.
Inapata?
Magoli mengi.
Kupata magoli mengi sio hoja. Unategemea mwanzo umecheza na nani? Na yule uliocheza naye alikuwaje? Sikicheza mechi mbili zikawa 5-5, wakapiga hesabu mechi ngapi sijui goli 50. Hizo 50 zipo? Hakuna. Ina maana alipokwenda sisi mechi tulizocheza tulikuwa tunavua. Kuvua ni nini maana yake? Ukiweka kwenye kuvua unapata mzigo mkubwa. Yaani unamkadiria huyu sasa navua. Yaani anashinda aggregate 2 juu. Mechi zangu zote mechi mbili tu. Ya EF ambayo na Singida ndo nimepata ushindi mwembamba.
Okay.
Lakini nakwenda hivi.
Sawa.
Umeona?
Okay. Mwalimu, mnavyoenda kukutana na Simba kwa rekodi ya mchezo uliopita wa ligi ambapo Simba waliwafunga goli 2-0. Kuna namna yoyote ambayo kuna mabadiliko mnaenda kuyafanya, kuna kitu ambacho mnaenda kukifanya kuhakikisha kwa kile ambacho kilitokea msimu ule uliopita basi kisijirudie tena?
Kwanza kuna kitu nataka tumsaidie. Bahati mbaya nikwambia kapata bahati kwa na mwalimu.
Umeulizwa swali.
Sikiza basi.
Asubiri msalamu, subiri.
Yeye alipoongea mimi niungilia. Si ndio? Hiyo ndo najua ndio tunasema Regret, yani wale watu ambao hawajaenda shule ndio taratibu zake ni kwa hivyo.
Haya, kaja kwenye uhaya.
Subiri, Mzaramo, subiri.
Sikia kwanza. Hoja yangu, hoja ya msingi moja, Yusta umezungumza kitu kimoja cha msingi sana.
Sawa,
Na umezungumza issue ya msingi, amesema mechi nne za mwanzo wa ligi mnapata saa.
Mpata sare.
Unaelewa sijui? Yeye katoka from nowhere. Sisi tulishinda Tanga amesahau. Hiyo maanake yani IQ ni ndogo ya kufikiri.
Haya, hapo hapo subiri sasa.
Sikia basi.
Sisi tunasema ngoja.
Subiri amalize.
Aliyesema anashinda tano hakuna hiyo wakati.
Subiri amalize Mzaramo.
Haya,
Musa.
haya.
Unaona sijui? Hiyo ni IQ ndogo hata kutambua swali ambalo umeulizwa. Amezungumza mechi nne za mwanzo.
Amezungumza yule, sio wewe.
Sikia basi. Yusta amezungumza mechi nne za mwanzo wa ligi ndani ya miaka minne zinatokaga sare, si ndio? Hiyo tukasema ni sawa, ni kawaida, kwa sababu hizo ni data ambazo hazihitaji uende shule, hazihitaji kubishana yote, lazima uwe na data. Akazungumza kitu cha pili, akasema tunakutana mechi ya mwisho tumeshinda goli ngapi?
Goli 2.
Si ndio? Yaani kuna dunia ile, ni nani asiyejua mashindano yafanyika Tanga, nani asiyeona? Wao kuona timu ambayo, sikiza brother, si Yuta, yaani kwa zungumza hii ni serikali jue na TFF jue na bodi ya ligi jue.
Niliona.
Timu ambayo imefungwa magoli mengi katika mashindano ya Ngao ya Jamii msimu uliopita ni Madunduka. Mechi na Singida wamepigwa goli clear, refa akaweka mfukoni kila tatu marobo. Mechi na Yanga kuanzia sekunde ya kwanza mpaka dakika 90 wamepigwa chuma mbili, refa akaweka mfukoni. Nani asiyejua katika nchi hii? Unaona sio? Unakaa kuna sehemu unasema tumeshinda mechi, kumbe mechi imeshinda refa. Ndio maana tukasema, wewe unafahamu katika msimu huu mashindano ya mechi karibia 5, 6, 7 za msimu huu marefa gani wamefungiwa? Mechi zao, mechi na Prison waamuzi wamefungiwa, mechi na Singida waamuzi wamefungiwa, wanafunga magoli ya uhalali, refa anakataa, wanafunga magoli ya offside, refa anakubali. Halafu unakaa mbele za watu unakaa unajisifia, eti sisi tunaongoza ligi tumepata ushindi. Ni nani asiyejua katika nchi hii? Unaelewa sio? Ndio maana tunazungumza kwa kubwa.
Kaipata swali lako.
Sikia basi.
Yusta, swali lako lilikuwa tofauti na Kibu Denis Mkandaji.
Sikia basi. Yusta, songa na mimi. Yusta, songa na mimi basi.
Anakukimbia kwenye swali lako.
Yusta, songa na mimi. Sikia, songa na mimi. Nakwambia hivi Yusta. Siku ya Jumapili ni siku takatifu. Ni siku ya Mungu. Kama waamuzi wa nchi hii wakasema siku hii tunaenda kuweka agano na Mungu, siku hii tunaenda kumheshimisha Mungu, hakika nakwambia hawataacha rangi kuiona. Kwa sababu nimekwambia timu ambayo tumefunga mara nyingi maefa kwa fair ni Simba. Ndio timu ambayo tumeonea duniani, timu ambayo tumevutua duniani mara nyingi ni Madunduka. Kwa hoja ya msingi tunatakiwa tukae hapa tuzungumze, na tuambie TFF, tuambie bodi ya ligi, tuambie serikali, tuambie nchi kwa marefa wa mechi ya Jumapili wachezeshe fair. Wewe umezungumza kitu kizuri, umesema Yanga. Sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Kwenye mechi ambayo walifungwa goli 2 ni mlifungwa kwa sababu ya marefari kutokuwa fair.
Rudi pale pale. Anatafuta njia.
Ipi mechi gani? Kwa sababu usikie basi. Umezungumza kitu mimi. Sio shinda katika ligi mechi goli mbili. Kabla ya ligi tunakutana Ngao Jamii.
Mmekutana?
Ngao Jamii nani kwa bingwa Ngao Jamii? Sio kwa Yanga. Si ndio? Ah, lalamika kuhusu marefari. Au mechi ya goli mbili tunalalamika kuhusu marefari.
Swali analikimbia huyo.
Sikia basi, sikia basi. Hoja ya msingi, hoja ya msingi ni nini?
Swali analikimbia, akilikimbia swali anakupeleka kwingine.
Hoja ya msingi ni nini? Hoja ya msingi tunaanza ndani ya msimu katika ligi. Hoja ya msingi kwa sababu Ngao Jamii ndio mwanzo msimu wa ligi. Tunakata Ngao Jamii, tunachukua, tunamfunga, tunafanya comeback. Tunaenda katika ligi tunakuwa mabingwa. Unamfunga Yanga, unakuwa nani katika mwisho wa msimu?
Okay.
Hoja ya msingi ni nini? Sikiza basi, sikiza basi.
Sawa.
Wewe umezungumza goli mbili. Goli mbili unafahamu sisi kuna operation ya kimataifa, operation ya CAF, finali ya CAF. Tuna mechi na Rivers United, wachezaji 7 kiplayer, tukasema hatuwachezeshi.
Kwa maana hiyo, kusubiri mzalendo.
Sasa basi, sasa Musa angalia huyu atanipiga ngumi. Kwa sababu hata mtu akapiga wapi ngumi?
Mwalimu, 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 mwalimu.
Ninde, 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 ninde.
Kwa maana hiyo, subiri kwanza Mzaramo.
Unazungumza unaweka.
Sikiza, wewe unanilinda Musa, unanilinda unilinde?
Mwalimu, subiri, nakulinda sasa, nisikilize na mimi.
Ah, nilinde.
Ina maana sasa kwa kile ulichokizungumza ni kama umekiri kabisa kwamba kile mlichofungwa ilikuwa imetokana na fatiki ambayo nyinyi mlikuwa nayo kwenye michuano mingine ambayo mlikuwa mnashiriki. Magoli yalikuwa ya uhalali kabisa, si ndivyo?
Nani anakataa katika mechi ya msimu uliopita? Tunazungumza, sikia basi, tunazungumza last game tunazungumza hapa, tunazungumza kitu kimoja.
Sawa. Magoli yalikuwa ya uhalali.
Tunasema mechi ya mwisho ambayo mmekutana, nikazungumza mechi ya mwisho tukutana, si ndio? Mimi nimelalamika kwa kikosi changu, mimi na kikosi bora kuliko so Simba.
Timu yote ukanda wa CECAFA kwa mujibu wa takwimu za CAF na kwa mujibu wa takwimu za CAF na kwa mujibu wa takwimu za mpira wa nchi hii, kwa sababu tunaenda katika mashindano kwanza, tuko nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika katika mashindano ya ngazi ya jamii.
Walikutoa lini?
Tunaenda katika mashindano tukiwa bingwa mtetezi, tumeenda katika mashindano tumempiga Azam chuma mbili, tunaenda katika fainali. Hamna goli ya offside, hamna goli ya kupendelewa. Tumeenda katika mashindano katika mechi Azam tumemiliki mpira 72%. Umeona sio? Hao wanaenda katika mashindano katika fainali, Singida wamezuia goli, wanalalamika. Wanaenda katika fainali, Singida wamiliki mpira kuliko wao. Hoja yangu ya msingi ni nini Justa?
Sawa. Sawa.
Naomba niulize Justa. Oh, tutazungumza. Naomba sio basi. Naomba dakika mbili.
Huyu inabidi umuite peke yake.
Naomba dakika mbili.
Kwa sababu anaongea vitu alafu
Dakika mbili nyingi, dakika mbili nyingi.
Sekunde mbili sasa sio hivyo. Tukaenda fainali, sio? Tukasema fainali hii mmeona. Tukasema ni fainali kwa sababu wenyewe tulikaa kimya. Tukasema hii fainali kama tuwafunga magoli wote ni mfukoni, sio? Tukasema hiki kitendo siku ya Jumapili kama marefa akiwa fair, mchezaji anaongoza kwa magoli ni wangu, timu yafunga magoli machache ni mimi, timu ambayo inatengeneza nafasi ni mimi. Sio, unanielewa? Kwa timu ambayo ina mchezaji bora ni mimi, timu ambayo ina takwimu bora ni mimi. Kwa naenda katika dabi mimi niko na bora kuliko nani yeye, lakini dabi ubora wao hauwezi ukasabifu, lazima uwe na jambo la msingi. Waamuzi wachezeshe haki.
Sawa.
Kwa sisi tuzungumze, waamuzi wachezeshe haki.
Sawa. Sawa. Sawa, tumekuelewa. Tumekuelewa.
atampiga mtu.
Atampiga mtu kweli.
Kaja tokea alivyoanza kaja kuvuruga kipindi. Na si kukizungumzia kipindi. Kaka kaizungumzia ya mechi ya mwaka jana na nini. Wewe hujui kwamba kuna refa katoa mpira kule ndani ya 40 ikawekwa penalti hadi leo hatakiwi kuchezesha. Hamzungumzii.
Mzaramo.
Kuna refa mechi na Geita 18 hii katoa kule, mtu kakatoa kule kasema pale. Hatakiwi, nchi nzima iliona.
Sawa.
Kafungiwa, hatakiwi. Hamzungumzi. Anakuja ya kule ni goli ya offside anasema nani, lakini Kibu alikata ndani ya 18 foul ya wazi. Haribu ya Ucho ana njano moja, ilikuwa anapewa njano ya pili, anapewa redi, anaondoka tuta. Ule ule refa ndo alimbeba yeye. Hayo azungumzie. Mechi ya Azam hiyo anayosema akampiga 3-2. Beki wa Azam anakokota mpira, kaenda kuchezewa rafu mbaya ya kadi. Ameacha imepigwa pasi ya Aziz Ki kafunga. Watu wote wameona. Na Zakazaka alikuwa anaposti hii ilikuwa haki hivi na hivi, lakini hapo yeye anasema refa hakuna.
Naomba ni ufunge mjadala wa marefari kwa kusema hivi. Mimi sikubaliani ya kwamba kuna mechi, kwenye mechi ya Simba refari ndo makosa yanazidi au mechi ya Yanga makosa ndo yanazidi. Makosa yakitokea ni inatokea kwenye mechi yoyote. Tunakubaliana kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga pressure lazima iwe juu kuanzia uwanjani mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo kosa kwa marefari ni kitu cha kawaida ambacho sisi tumezoea kuona kwenye ligi, ila inakuwa na pressure kubwa zaidi au linaonekana zaidi pale ambapo inahusisha mechi ya Simba na Yanga. Ni mara ngapi timu zingine zinakutana na makosa ya marefari wanafanya makosa lakini hayazungumzwi, yanaonekana wanafanya lakini hayazungumzwi. Kwa nini? Kwa sababu haihusishi Simba na Yanga. Kwa hiyo hii nadharia ya kwamba sijui Simba imepata matokeo kwa sababu ya, subiri kwanza nimalize na mimi nawatuliza kwanza.
Yani Justa.
Kwa eti kwamba Simba imepata matokeo kwa sababu referee ameipendelea au Yanga imepata matokeo kwa sababu referee ameipendelea, mimi naikataa na naifuta. Naomba nikuulize kitu kimoja Mzaramo. Pale mbele kuna Pacome sasa hivi, kuna Maxi na kuna Aziz Ki.
Kwa nani?
Hizi ndo silaha ambazo Gamondi anaondoka nazo kwa sasa hivi. Wako bora kweli kweli, ni wa moto msimu huu. Wewe ni mdau wa mpira umeliona hilo naamini. Ni nini ambacho mnadhani kitu kitakachoenda kufanya kwenye kikosi cha Simba kwenda kuwazuia hawa jamaa?
Ili mchezaji awe bora inategemea na anacheza na nani na ana userious gani na mechi. Huyo Pacome aliingia mechi na yetu, hamna alichokifanya. Alicheza mechi na Namungo, uliona vitu anavyovifanya. Ukiangalia mechi alizocheza, ukihesabu na ya Singida, utakuwa unanikosea mimi. Singida hata wacheze mara 1000 atafungwa tu. Ina maana mtu hela yako ukiweka nyumbani akichukua mke wako ni yote ni jamii yenu moja. Umeona? Kwa hiyo huwezi hiyo. Kwa hiyo ninachokwambia katika ubora wao inategemea nani anatakiwa awe naye. Nikiangalia kwangu mimi, unaweza kuangalia kwa sasa hivi namba 6 bora ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini namba 8 unaona anasaidiana na Putin Kanuti.
Unaona kazi wanayoifanya. Imecheza na timu giant kubwa sana inayopambana, lakini uliona ubora wake. Umeona? Kwa hiyo unaniambia hiyo ni wachezaji wa kawaida tu. Anaenda kukutana fullback ya kushoto. Una Mohamed Hussein, Pestau aliomba maji ya kunywa. Na alikaa akasema hii huyu wa Tanzania.
Kwa hiyo anaenda kudhibitiwa vizuri tu.
Lakini ya wala haina shida, ndio maana nakwambia yani tusubiri tu uwanjani baada ya matokeo, yani ina maana matokeo Jumapili, Jumatatu, mwalimu asikimbie, tualikeni tena hapa tuje kumalizia kimeo chetu.
Kirahisi kabisa. Sawa. Mwalimu, Simba umeitangaza kama siku ya mkandaji, eh? Dabi inaenda kuwa siku ya mkandaji. Kibu Dennis, Kibu Denga anaenda kuwepo pale mbele siku hiyo kama siku yake vile ambavyo amekabidhiwa kwenda kuwaadhibu nyinyi.
Kwanza lazima tuweke reference vizuri. Alizungumza Yanga na Singida ni kama hahesabii mechi, si ndio? Namba, kwa sababu bahati mbaya siku nyingine nitafutie mtu ambaye anakuja anajua namba, takwimu, ana data. Unajua bahati mbaya, yani leo umeniletea mtu ambaye
Sawa. Sasa sema fact.
hoja yangu nini? Simba na Singida wamekutana mechi 10. Umeelewa? Simba ameshinda 8, amepata sare 2. Yanga na Singida wamekutana mechi 8. Si ndio? Yanga kashinda 4, katoa sare 2, wameshinda 2 wale, si ndio? Kati ya Simba na Singida nani mtu na mwanae?
Mimi sijui.
Ndio bahati mbaya nakwambia tuna mashabiki wengi wa mpira wa nchi hii, data wajui. Unaelewa sijui? Sasa issue umezungumza kwanza, ukimtaja Pacome, umtaji Pacome, taja cheo chake. By professional ni mwalimu, ndio maana ni teacher, si ndio? Huyo anaitwa professor. Yaani Ivory Coast wamekaa Didier Drogba, Yaya Toure, sio kina nani, kina Kalou, wakasema kuna mchezaji katika nchi hii ni kama Professor Pacome. Ile jina professor sio sisi tumemuita, wenyewe Ivory Coast ni mpira wao. Si ndio? Chukua Pacome namba zake, tafuta namba 10 yoyote wa Simba kama anagusa. Sijazungumza Max Nzengeli Mbappe, MVP 21 ligi ya Kongo, ana goli 5 assist 2. Tafuta winga yoyote, so Madinduka, winga yoyote East Africa na nchi za CECAFA mwenye namba kama za Max Nzengeli. Umeelewa sijui? Huo ndio tutapima huo ubora. Una beki ya wao ana assist 4 ana goli 2. Tafuta beki yoyote katika nchi hii yoyote. So nchi hii brother, barani Afrika kwa sasa wakina Maua kina nani, tafuta mwenye namba kama ya yao. Kwani Kapombe hayupo katika nchi?
Yupo kwenye nchi.
Hayupo. Hawa kina nani, wakina Mwaikenda wapo Azam. Unaelewa sijui? Hata na huyo mzee baba. Huyo nimekwambia tu namba 2. Mchukua Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Juzi pacha wake amekuwa mchezaji bora dunia. Hana goli sita, ana assist 1. Jezi namba 10 duniani ambayo anaheshimika. Ndio yuko pale on the top. Ndio maana tukasema, huu mjadala ambao unahitaji muda mwingine, tunahitaji watu ambao wameenda shule.
Anacheza
Nimesema tunaongea
hizo sifa anazokupa kama shule, basi shule yake ya Kinyamkela.
Sawa.
Hizi sifa anazokupa kwa hao wachezaji, basi sifa hii ya kibanda cha
Haya, sawa.
Yusta
Kinyamkela tunasema hivi.
Sawa, sawa. Mzaramo, sawa, sawa.
sema
Hizi sifa na kusema haya ndio kusoma, basi hiki ni kibanda cha Kinyamkela.
Muda unaisha ujue.
Kwa sababu ni haiwezekani hao wote
Yusta naomba
Mzaramo, Mzaramo.
anawataja na sifa anawapa wamecheza mechi na Yesu, wamecheza mechi ya Namungo, wao walikaa jukwaani kaonyeshwa kashika chafu kama anakula mbaazi ya kuongeza siku.
Mzaramo. Mzaramo. Haya, sawa. Sawa, sawa. Osha.
Tunamuona hiyo Yanga yake inampa mechi na Namungo, hao walikuwepo.
Mzaramo.
Kwa hiyo hizi sifa anazozitoa ni hapa, ndio maana nikakwambia Jumatatu baada ya game tukutane hapa.
Mzaramo. Sawa, tukutane na mwalimu.
Justa. Nimekwambia kitu kimoja kipekee. Juzi muona mshabiki wa Yanga amepigwa kule jukwani. Si ndio? Juzi walikuwa wanatembea na marungu kule Chamazi, wanapiga watu. Na kiongozi wao amezungumza watu washughuliki. Ndio maana nikasema hapa huyu jamaa sio akashughulikia. Yeye anazungumza, nimekaa kimya. Nimezungumza moja moja, si ndio?
Ulikaa kimya wapi? Wewe umekaa kimya.
Mimi nazungumza, anataka kunipiga uongo.
Muda wote unabota.
Unaona? Nazungumza sisi ya kwanza tunazungumza Stephane Aziz Ki, Messi mweusi jezi namba.
Lakini subiri.
Wala sasa lile jambo
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
kitu cha kwanza mashabiki wanaangalia,
Subiri Mzaramo. Naomba mwalimu.
Mbona mtaniua Justa?
subiri, mashabiki wanatuangalia. Nilivyofika hapa alisema bwana, wewe sio mtu wa mpira, mpira umecheza wapi? Lile zoezi tupe dakika moja tulifanye hapa, mashabiki waone mimi na yeye nani mtu wa mpira.
Sawa. Subiri. Mzaramo, subiri.
Justa.
Usije akalikwepa hiyo hapa hapa.
Naomba kusema Justa.
Mwalimu.
Justa.
Yaani ni heshima kipekee nimeacha muda nimekuja katika TVM, si ndio? Nikija hapa naomba mnilinde.
Sawa.
Mimi bado kijana mdogo na ndo kwanza ndoa yangu ni mbichi. Sitarajii kupigwa na kina Mzaramo, si ndio?
Ndo kwanza mwili umeanza
Sitarajii kupigwa na kina Mzaramo. Amepata nafasi amezungumza, nimekaa kimya. Nimepata nafasi namzungumza Stefan Aziz Ki, Messi mweusi.
Sasa mimi
Sikiliza kwanza basi. Nataka kitu kimoja. Hii watazamaji wako na dunia ifahamu huyu Messi mweusi. Kwa nini namuita Messi mweusi?
Ngoja kwanza.
Nakusikiliza.
Ukimzungumza Messi mweusi unakosea kwa sababu mimi nimekuuliza kuhusu Kibu Mkandaji. Ili ndio swala ambalo mimi nilikuuliza.
Hata jibu wapi yeye anakukimbia huko.
Mama umaliza.
Yaani hivyo ndio sifa ya huyu.
Nilikuuliza kuhusu Kibu.
Kama watoto wetu wanafundishwa na huyu ndio maana wanaharibikiwa.
Naomba unijibu kwanza kuhusu Kibu Mkandaji, tukabidhiwe yeye siku yake.
Sikia basi, sikia basi, sikia basi. Umezungumza kitu kizuri. Ndio maana nikukwambia kitu cha moja. Kama Jusa amenielewa. Nikamwambia kuna vitu lazima tuviweke sawa, si ndio? Yaani sasa mimi sio niko hapa tu kuelezea iko kitu, lakini lazima zungumze kama kuna upotoshaji tuweke sawa. Alafu tunaendelea na swali lako. Swali lako sasa
Wakati huo muda unaenda
Naenda.
haupotezi muda. Wewe umezungumza Pacome, sasa Pacome mchezaji mdogo, nikwambia ni profesa wa famasia. Wewe umezungumza na tumezungumza namba ambazo tunaenda kwenye dabi. Umeelewa si? Kwa nini unasema Kibu Denis Tanga hakuwepo? Nani anaomba maji? Nani anaomba maji kwa yao? Alianza Kibu Denis, akaja Onana, si akaja nani Sedoto akaomba.
kwa yao yao sita kwenye 18.
Sikia basi, ndio kuomba maji hawaona wewe katika mechi. Kama kuona watazamaji wako, wako ile mechi. Nani ameomba maji? Sio sikia basi, wameomba maji Tanga kuanzia dakika ya kwanza sikia,
Maji ya nini? Nenda kwa mfungu, Kibu kifungu wa refa.
wameonyesha mechi. Ameanza Kibu Denis, ameanza Saido, kashindwa. Kaja sijui nani Kibu Denis kashindwa. Kaja Onana kashindwa. Upande huu sio?
Mmoja.
Ndio mechi ya mwisho huyo mkandaji si alikuwepo? Alifanya nini? Lakini wewe akazungumzia Pacome, ukazungumzia Aziz Ki, nikasema Aziz Ki katika
Walifanyaje? Sasa wale walioshindwa kufanya kitu, hao wake hawasemi walifanyaje.
Aziz Ki katika nitadundwa basi. Hapa nitadundwa.
Si wakwako wamefanyaje?
Na walifanyaje?
Leo wakwangu hawakufanya, wakwake wamefanyaje?
Subiri aseme walifanyaje?
Atahama huko, atahama huko.
Tuambie
Leo nitadundwa leo.
Huko atahama.
Ana lungu.
Tuambie walifanyaje?
Ndio safari yako.
Nasikia Aziz Ki. Habari ya nchi nafahamu. Manula mpaka leo yuko injured kwa ajili ya Aziz Ki. Yaani injury, chronic injury.
Na
Yuko kwa ajili ya Aziz Ki.
Na anaweza kuwepo kwenye dabi, nikukumbushe.
Sikia basi, basi. Kuweza kuwepo manake anarudi baada ya kupata injury ile shoot ya kilomita karibia 4000 la Aziz Ki Messi Mosi. Ndio mpeka hii injury. Yule Aziz Ki Mwalimu kanunua kabisa Aziz Ki habari yake. Ndio maana tukasema katika nchi hii on the top wachezaji wote, wachezaji wote yupo Aziz Ki ndio yuko on the top.
kwani mnamta mchekeshaji au mmemtafuta mtu wa
Sio?
mnamta mtu mchekeshaji?
Tukasema huyu Aziz Ki ndio mchezaji wa kigeni bora kuwahi kutokea
Aishi Manula akacheza kimataifa pamoja, alifungwa na Aziz Ki.
Sawa.
Kimataifa akicheza amecheza, aseme ndo kanyanyuza.
Sasa habari sijamalizia.
Subiri kwanza, subiri.
Jinsi habari sijamalizia kwanza. Mbona Aziz Ki
Swali lako hawezi kwenda, swali lako hawezi kwenda.
Aziz Ki
Muda pia sio rafiki.
Huyu kaja kuharibu kipindi, kashaona niko na Mzaramo, hata namna gani?
Muda sio rafiki. Mimi
Kwa hiyo ndio unaona hivyo.
naomba niwafahamishe kitu kimoja wakati namalizia, kwa sababu inabidi nikitoka hapa nikatafute maziwa kwanza. Wanaspoti leo wameandika Gamondi Mbrazili mikwara mingi. Yaani Gamondi Mbrazil mikwara mingi.
Mikwala mingi.
Yaani hao wote wawili hao. Hao ni watu wawili wamejumuishwa. Robertinho aitumia Al Ahly, alafu kocha Yanga ajibu mapigo. Mpo? Hilo ni Mwanaspoti. Ndivyo alivyoandika hivyo leo. Wakati huo huo Champion leo wameandika matajiri 8 waitana Yanga faster. Mpo? Wamesema issue ni kuimaliza Simba, hao matajiri 8 hao ambao wameitana Yanga. Na leo ndo wameitana, leo Jumatano leo wanakutana kwa ajili ya kuijadili jinsi gani wanaenda kuimaliza Simba. Matajiri wa Yanga hao.
Sasa sio hapo tu, au na bado unaendelea?
Bado naendelea.
Endelea.
Wakaandika pia Robertinho aimaliza Yanga kikubwa, atumia Waarabu kuchora ramani ya ushindi. Yaani wanaenda kuwatumia Al Ahly kutengeneza mchoro wake wa jinsi ambavyo wanaenda kuimaliza Yanga.
Simba.
Sasa Robertinho.
Huyu Robertinho.
Robertinho ndo anaitumia Al Ahly jinsi alivyocheza nayo, alivyocheza nayo hapa, alivyocheza nayo Misri, ndivyo anavyoenda kuandaa mpango wake kwenda kuimaliza. Kuimaliza nini? Yanga.
Yanga.
Mimi nimemaliza hivi leo. Naombeni niwaambie hivyo. Nawashukuru sana kwa wakati wenu. Jumatatu kama nikiwaita Basi ninaanza na subiri kwanza.
Hii hamna tena, muda kashaumaliza.
Ile si clip tunayo, tutaitumia ile, tutaiweka Kwa maana kama Jumatatu mtakuja hapa, basi mtakuja kwenye dakika 10 anakaa mwalimu peke yake, alafu anatoka.
Ile haya.
Alafu anakuja Mzaramo.
Bora ufanye hivyo hapo hapo. Kishabwata
Umesikia Justa?
Naona mmeanza tena.
Justa, leo unajua kitu kimoja, kitu kimoja.
Naona.
Wewe unafahamu Justa, najua kitu kimoja. Sisi mashabiki umeona juzi mashabiki wa Yanga amedundwa. Wewe umeona Chamazi, umeona shabiki amepigwa, waandishi mmepigwa, mimi kuwepo katika tukio la juzi. Wote wanakuja na rungu kwa ajili ya timu ya wanapiga watu, si ndio? Ndio maana nikasema mimi nakaa mbali, unilinde. Mimi bado ni kijana mdogo, ndoa mbichi.
Ndoa mbichi.
Isiwe nikapigwa kwa sababu naongea na shikaji mikono. Ha, wewe ni ugomvi.
Nimekushika wapi? Ana
Haya, peane mikono tumalize bwana.
Wewe unavuta mtu huyu kinamkera hana anakuja kuharibu kipindi bwana.
Bwana, Subiri kwanza, tujamaliza.
Propaganda nyingi.
Hatuwezi kumaliza bila kuwataja PMBet, eh? Playmaster tuko nao hapa ndani ambao promotion ya Royal Sports, promotion ya Royal Win inaendelea, magari pamoja na simu zinaendelea kutolewa, bila kusahau kwenye ile promotion ya Royal Sports pikipiki zinatoka kila wiki.
Uongo.
Kujisajili ni website ile ile www.pmbet.co.tz. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe PMTV. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.